Habari mpenzi mtazamaji, leo tuyajue mafuta mazuri mno ya nyonyo. Hii ni kwa sababu nimekuwa nikihangaikia sana kuona ni jinsi gani ngozi yangu itakuwa soft na nywele zangu zitarefuka. Wengi tunaoyafahamu haya mafuta tunayajua kwa kazi yake kwenye kutatua tatizo la kutopata choo. Yanafanya kazi vizuri katika nyanja hiyo. Mafuta ya castor oil ni mafuta ya mnyonyo ambayo hutokana na mbegu za mmea uitwao mbalika au mbono. Mafuta ya mnyonyo katika kuimarisha ngozi yanafanya kazi ya kupigana na uzee. Kwa kutumia mafuta ya mnyonyo itakusaidia kuondoa vikunyanzi vidogo vidogo usoni vinavyopelekea ngozi za watu hasa wenye umri mkubwa kuonekana zimezeeka. Imeonekana mafuta haya yana kirutubisho kinachosaidia kubalance collagen katika ngozi yako. Collagen ni kirutubisho kinachotunza ngozi ya ujana, hivyo huacha ngozi yako kuwa nyororo na ya kuvutia. Castor oil, yani mafuta ya mnyonyo, hutibu karibu maradhi yote ya ngozi. Pia husaidia kutibu chunusi hasa kwa watu wenye ngozi isiyo kuwa ya mafuta, yani ngozi kavu. Ni kwa sababu mafuta yanakiua bakteria wanaosababisha chunusi. Mafuta ya nyonyo hutibu ngozi iliyobabuka kwa moto au jua kali sana, na matokeo yake ni kwa muda mfupi tu. Mafuta yanaweza kumfaa mwathirika wa virusi vya ukimwi, kwani mafuta ni sumu ya kuua vimelea vya magonjwa mbalimbali. Pia mafuta ya mnyonyo yana kazi kubwa katika kukuza nywele. Mafuta ya mnyonyo yanakuza nywele haraka sana ukiyapasha moto kidogo kabla ya kupaka. Unapaka kwenye ngozi ya kichwa na kuyatawanya vizuri katika ngozi taratibu, kama una massage kichwa chako. Pia hata bila ya kupasha, kule kumassage kichwa kunaongezea joto linaloyapa uwezo wa kupenya vizuri katika kichwa chako. Unapopaka na kutawanya vizuri, inasaidia kuongeza msukumo wa damu kichwani, hivyo virutubisho vinavyoletwa na damu ili kukuza nywele zako vinafika kwa utoshelevu. Mafuta yana virutubisho mbalimbali ikiwemo omega 6 fat acid ambazo huongeza virutubisho vinavyoleta afya katika nywele zako. Mafuta ya nyonyo yanatibu mba na matatizo mengine ya ngozi ya kichwa. Huondoa kipara na kujaza nywele. Mafuta yanasaidia sifa ya kuua bakteria na fungus ambao huweza kuleta matatizo yanayosababishwa na vimelea ikiwemo mba. Ikiwa una nywele kavu na una mba, changanya mafuta ya nyonyo na mafuta ya mzeituni kidogo, kisha paka kichwani kwako kwa mfululizo mpaka shida yako ipungue au iishe kabisa. Mafuta yanajaza nywele zako sababu yana omega 6 na omega 9 acid ambazo ni virutubisho vinavyosaidia katika afya ya nywele zako. Ukitumia mara kwa mara mafuta ya nyonyo yanasaidia kuotesha nywele na kuzipa nguvu, yaani kuzinenepesha nywele zako ambazo tayari ni ndefu. Pia unaweza kutumia kama steaming kwa kuchanganya kwenye steaming yako ambayo unaitumia. Mafuta yanarudisha mng'ao wa nywele zako, yanakuza nyusi na kope pia. Inasemekana mafuta yana uwezo katika kukuza kope na nyusi zako. Upatikanaji wake. Mafuta ya nyonyo yapo yanayochujwa kwa njia ya kawaida kama zinavyochujwa nazi, yani kama upatikanaji wa mafuta ya nazi. Mbegu za nyonyo hupondwa na kupikwa ili kuleta mafuta ya nyonyo.
Kuna namna nyingine huandaliwa kwa kukaangwa kwanza ile mbegu, kisha yanachujwa, hivyo hutoka yakiwa meusi. Watu hupenda kuyaita black castor oil. Ni vema upate mafuta yaliyoandaliwa kiasili, yasiwe super refined au yasiwe yameongezwa kemikali. Tahadhari, mafuta ya nyonyo yanaweza kuwa na harufu kali kidogo, hivyo unaweza kuchanganya na mafuta mengine ili kupunguza harufu hiyo. Unaweza kuchanganya miske, huondoa harufu kali hasa kwenye mafuta ya black castor oil. Kitu kingine muhimu ni matumizi ya mafuta haya ni mengi, ni zaidi ya hayo yaliyotajwa. Kama tujuavyo, dunia yetu ni kijiji. Unaweza kugugo na kujisomea zaidi kwa kuandika mafuta ya nyonyo. Asante kwa kunisikiliza. Jiandikishe kwa kusubscribe kwenye akaunti yetu ili uwe wa kwanza kupata dondoo za afya.